Viwango vinaposhuka, kanisa huwa linatukanwa. Wakati mmoja mtu mmoja alitoa matamshi ya kudharau wanafunzi wa Yesu. Ilikuwa ni dharau kubwa sana. Ukisoma ile Mathayo 17 akasema, huyu mtu mtoto wangu amekuwa na shida ya kifafa, mapepo imempiga sana, yamemjeruhi sana, alafu nikamleta kwa wanafunzi wako, hawakuweza kumponya, hawakuweza kumsaidia. Haya yalikuwa ni matukano. Unaonaje kama mtu utamwombea hapa akasema nashukuru Mungu kwa kupona, maana nalienda kwa Ndunguru sikupona, nalienda kwa fulani. How do you feel? Ni very bad, sio? Wakasema tulimleta kwa hao watu wanaitwa wanafunzi wako, alafu hawakuweza chochote, mapepo yakabakia pale pale. Najua kuna wakati upako au kiwango kikishuka mpaka unamlaumu mgonjwa, naambia itakuwa una imani vizuri wewe, itakuwa hujaokoka sawa sawa. Hebu jifikirie. Lakini upako ukiwa juu, unajua upako ni kama katapila linachimbua mpaka visiki, sio? Litang'oa tu. Petro alipomkuta kiwete katika Matendo 3 hakumuuliza umeokoka, unatoa zaka, umebatizwa, we ni dini gani? Alimwambia kitu kimoja, nilicho nacho ndicho nakupa. Amina. Kwa jina la Yesu, simama uende. Mambo ya unatokea wapi tutaongelea huko mbele. Amina. Mambo ni kabila gani, mambo umebatizwa tutaongelea mbele, lakini kwa sababu kuna shida inayosababisha uwe omba omba, kwa jina Yesu simama uende. Alafu Biblia inasema aliposimama akaanza kuluka luka akielekea hekaluni, akajua huku ndiko kuna majibu, huku ndiko kuna upako, huku ndiko kuna uweza. Hakuelekea kwingine kokote. Upako utaleta majibu, upako utasababisha uheshimiwe. Ukikosa upako utadharauliwa. Amina sana. Ndio maana nataka kuzungumza kuinua viwango vyetu vya kiroho.